Bana wasaa mwingine tena, karibu sana popote pale ambako umefanikiwa kuwepo kwa wakati huu, ikiwa ni kupeana taarifa lakini pia kukufikishia taarifa kadiri ambavyo zimekuwa zinatufikia. Kuna taarifa kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kumtangaza rasmi mrithi wa mchezaji Erasto Edward Nyoni, lakini pia Firaga pamoja na Jonas Gerard Mkude. Nazungumzia ile typical namba 6 ambayo inakuwa inacheza pale ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kabisa kwamba Erasto Edward Nyoni ni beki namba 4, lakini wanamuita beki kiraka ambaye kwa asili anacheza nambari 6, lakini amekuwa akitumika zaidi katika eneo hilo la ulinzi kama sehemu ya kuweza pia kuwa msaada katika kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni. Pia ameendelea kutumika vizuri zaidi katika eneo hilo la beki, nazungumzia nambari 4, lakini mara ya mwisho pia anaweza akacheza hadi nambari 5, kwa ni beki kiraka. Lakini Simba wameposti kwenye akaunti yao ya Simba Tanzania Youth ambako ameandika taarifa ambayo ameweka picha ya kijana wao wa under 20 wakiandika hivi: ulishawahi kujiuliza siku Erasto Edward Nyoni ama Gerson Fraga ama Jonas Gerard Mkude wakiondoka, nani ataziba pengo lao kwa uhakika zaidi kwa hapa Tanzania? Wakaweka picha za kijana anayeonekana akipambana, lakini pia akiwa anaweza kukabana kaka zao. Anakuambia usijali, anaitwa Maulidi Lembe, ni jibu tosha kwa mbadala wao, ikiwa msimu wake wa kwanza rasmi ndani ya jezi ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club, timu ya vijana. Maulidi Lembe ameonyesha mwanga wa matumaini. Maulidi Lembe ni mchezaji wa timu ya taifa ya vijana, mbali na kuwa na uwezo kama kaka zake wanaocheza nafasi moja uwanjani, lakini amekuwa nguzo imara katika timu yetu ya vijana. Nazungumzia ile Simba Youth Under 20. Lakini uwepo wake pamoja na nasi inatupa pia uhakika wa kuwa na nambari 6 bora zaidi yajaye kwenye soka letu la Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaposema sisi ni kiwanda cha soka Tanzania, tunamaanisha haswa hiyo, akiwa anaiandika ama wanaweka bayana wekundu hawa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezaji huyo ambaye anatokea under 20, lakini pia tayari yuko katika kikosi cha wakubwa. Nazungumzia ile Simba kubwa ambaye amepewa nafasi hiyo ya kupanda kuweza kuja kuunganika na kaka zake katika maandalizi, lakini pia katika michezo mbalimbali amekuwa akionekana. Huyu anaitwa Maulidi Lembe ambaye ni kwa asili ni anacheza namba anazocheza Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga, lakini pia Jonas Gerard Mkude na pamoja na Erasto Edward Nyoni ambao amekuwa sehemu muhimu sana ya msingi kikosi cha vijana cha under 20 timu ya taifa Tanzania cha vijana, lakini pia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa under 20, na sasa amepata nafasi kwa msimu wa kwanza kabisa anavaa jezi ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club, timu ambako ameendelea kusimama vizuri, na endapo siku ikatokea sasa kwamba hakuna Jonas Gerard Mkude, hakuna Gerson Fraga, lakini pia hakuna Erasto Edward Nyoni, ambacho kitafanyika ni kuweza kumuingiza moja kwa moja, ambaye yeye pia amekuwa ni miongoni mwa sehemu ambao baadhi ya wachezaji hao wamekuwa wakimkubali na yeye ameonyesha kwa kubali pia, na ni miongoni mwa wachezaji ambaye ile lialia kabisa ukimwangalia namna anavyopambana kwenye mazoezi, lakini pia namna ambavyo amekuwa akionyesha uwezo wake mkubwa katika maeneo mbalimbali, lakini pia alishapata nafasi ya kuweza kuhudhuria michezo mbalimbali ya Wekundu wa Msimbazi Simba licha ya kutokupewa nafasi ya moja kwa moja, lakini alishacheza kwenye under 20 ya vijana, anazungumzia timu ya vijana ya Tanzania, lakini pia alishia kukipiga kwenye under 20 ya Wekundu wa Msimbazi Simba pale ambako ilikuwa ikipambana na timu mbalimbali na zikafanikiwa kupata matokeo, lakini pia alikuwa sehemu ya msingi mkubwa sana ya kikosi hicho ambacho kiliingia katika mchezo huo. Kwa hiyo Simba wenyewe wameweka bayana kupitia ukurasa wao huo wakidhihirishia umma wa Tanzania kwamba wanaye kijana wanayemwamini na muda wao wote ule huenda akageuka kuwa mtu muhimu zaidi Tanzania, na tukamshuhudia. Wako baadhi ya wachezaji pia ambao walitoka under 20 pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwemo wakina Saidi Hamisi Ndemla ambao walipatikana pale pale, lakini pia wako wachezaji mbalimbali ikiwemo Jonas Gerard Mkude, na ni chimbuko la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo lipo kwa sasa pale na bado likiendelea kupambana kila uchao kuweza kuendelea kuwa muhimu zaidi, kwani lengo kubwa kwa sasa hivi Tanzania ni wao kwanza kuwa na academy ya vijana, lakini pia kuendelea kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuwa kama klabu zingine ulimwenguni zikiwemo Manchester United ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa na mtaji mkubwa wa vijana wake kwenye timu zao za vijana kule kwenye under 20. Ukiangalia kwenye miaka ya hivi karibuni pia huko baadhi ya wachezaji ambao wametokea kule na wameendelea kuwa na uwezo mkubwa. United wamekuwa na vijana wengi sana ambao wametokea kwenye akademi yao na wameendelea kuwa sehemu ya mchango mkubwa kwa klabu hiyo, wakiwemo kina Marcus Rashford wametokea katika akademi yao. Nazungumzia kunako klabu yao ya vijana, kuna kwamba wanakuwa na hazina nzuri kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu, lakini pia kwenda kuwa ama kuendelea kuwa msaada mkubwa kwa siku za hivi karibuni, hata mara ambako mmekuwa labda kuna pengo la kuliziba kwa ghafla ni kumpandisha mchezaji kutoka huko, na ndicho ambacho Simba wanaonekana kukifanya. Ukiangalia kina Jonas Gerard Mkude, Erasto Nyoni, umri umesogea, hakuna mchezaji mwingine kiungo mkabaji kwa sasa hivi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anaweza akazicheza nafasi hizo kwa utimamu kama anavyozicheza Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo kama kijana ameaminiwa na ameonekana mapema, basi huenda akageuka kuwa msaada mkubwa sana kwa siku za hivi karibuni, mahususi kabisa kuweza kuwasaidia pia kaka zake katika nafasi hizo ambazo ni ngumu. Unajua nambari 6 ni miongoni mwa namba ambazo zinatajwa kuwa ngumu sana kwenye kukichafua eneo la katikati, kuhakikisha zone ya nyuma, kwa maana kwamba eneo la mabeki haliingiliwi wala halipati madhara makubwa, lakini pia viungo wa mbele hawapati tabu kwenye kuipata mipira, yani hawarudi sana nyuma, wanaichukua na kuweza kupresia mara zote. Kwa hiyo hili limeonekana mapema kwake. Anavaa jezi nambari 48 na kama unavyomuona kwenye picha ni kijana ambaye bado anaonekana mchanga, lakini kwa kazi ambayo unaambua anaifanya ni kubwa zaidi. Haya yamesemwa ama kuweka bayana na wekundu wenyewe wa Msimbazi Simba, ambako amekuambia hivi: ulishaijua kuwa siku Erasto Edward Nyoni ama Gerson Fraga pamoja na Jonas Gerard Mkude wakiondoka, nani ataziba pengo lao kwa uhakika katika kwa haraka pale wekundu wa Msimbazi Simba? Unaambiwa usijali, jamaa anaitwa Maulid Lembe, ni jibu tosha sana kwa mbadala wa hao, ikiwa ni msimu wake wa kwanza rasmi ndani ya jezi ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club, timu ya vijana. Maulid Lembe ameshaonyesha mwanga na matumaini makubwa mpaka kaaminiwa. Maulid Lembe ni mchezaji wa timu ya taifa ya vijana, mbali na kuwa na uwezo kama kaka zake hao niliweza kukutajia, namzungumzia Erasto Nyoni Fraga pamoja na Jonas Gerard Mkude wanaocheza katika nafasi hizo uwanjani. Amekuwa nguzo imara katika timu yetu ya vijana, nazungumzia Simba Under 20. Uwezo wake pamoja nasi anatupa pia uhakika wa nambari 6 bora zaidi ajaye kwa soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tunaposema sisi ni kiwanda cha soka Tanzania, tunamaanisha haswa. Hayo ni maneno ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa wameweza kuweka hadharani mbele ya Watanzania pia kuweza kuwajuza kuhusiana na imani yao kubwa kwa mchezaji Maulid Lembe ambaye ameendelea pia kuwa moja ya wachezaji ambaye ameaminiwa mapema, lakini pia kuendelea kuonyesha umuhimu mapema, ambaye kwa kiasi kikubwa ni kama tayari sasa ameanza kutambulika rasmi kwa siku za hivi karibuni kutokana na namna yake. Lakini pia ukiachana kina Sagidi Hamis Ndemla, ni kwamba kwa baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali kama Rashidi Juma miongoni mwa wachezaji ambao wamepandishwa kutoka kwenye kikosi cha under 20, lakini pia huko kijana Cyprian Kipenye ambaye ni mshambuliaji naye amepandishwa na sasa hivi kwenye kikosi hicho cha kwanza. Ni miongoni mwa wachezaji pia ambao Simba wanaweza kujivunia kuhusiana na uwepo wake kiasi kikubwa. Kwa hiyo naamini imekuwa ni wakati mzuri kwa kipindi hichi cha hivi karibuni Simba kuweza kuonyesha umuhimu pia wa vijana, lakini pia kuonyesha umuhimu wa soka la vijana nchini Tanzania, na hili pia ni jambo la kuiga kwa sababu kama umeona umeweza kuwa na utambulisho huo mapema, manake katokea hata kesho labda wameumia wote wawili, manake ni jambo tu la kuwapandisha na kuendelea kuwatumia moja kwa moja na sio tena hata kuwasajili wala nini, lakini ni moja kwa moja tanza kutumika. Kongole sana wekundu wa Msimbazi Simba kwa hatua hii ambayo mmeweza kuipiga kwenye soka la Tanzania. Ni hatua kubwa sana.
Na nadhani muendelee kuweka nguvu huko, lakini pia wamekuwa na timu nzuri sana ya kina mama Simba Queens Tanzania ambayo imekuwa katika kiwango kizuri sana katika michezo mbalimbali, imekuwa msaada katika timu pia ya kina mama ya taifa. Wamekuwa na msaada mkubwa huko. Miongoni mwa kina dada wanaofanya vizuri huko ni kina Mwana Hamis ambaye pia ni nahodha, mwongoza njia wa klabu ya wanawake. Na Hamisi amekuwa mafanikio makubwa sana katika Simba Queens ambako pia msimu wake wa kwanza alifunga zaidi ya magoli 18. Mwana Hamisi pia ni mchezaji tegemeo kwenye kikosi cha Twiga Stars na ni moja kati ya kina mama ambao wamekuwa kwenye rate ama kiwango kizuri sana katika timu ya wanawake ya Twiga Stars, lakini pia kwenye kikosi cha Simba Queens. Kwa hiyo nadhani Simba waendelee kuwekeza huko, lakini hili ama hii adhma ya pia ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, lakini pia mwekezaji ya kuweza kuanzisha academy ya wale watoto wadogo katika rate ya miaka tofauti tofauti ni moja ya adhma nzuri sana ambayo akiendapo akiitimiza huenda pia tukawa na msaada mwingine mkubwa, lakini tukawa na mtaji mkubwa pia wa vijana ambao wanakuwa na wanakuja vizuri kwenye soka letu la Tanzania, ambao hawa pia ndo tunawaita waandamizi. Unajua timu mbalimbali zinatakiwa kupata waandamizi kama ambavyo inaendelea kuwa msaada mkubwa. Ukiangalia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Mkude ameendelea kuwa sehemu ya waandamizi, kwa maana kwamba wale wanaoifahamu timu kinaga ubaga kina Erasto Nyoni, licha kwamba walitokea Azam, lakini wameshakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia ni kama Simba imewaingia kwenye damu. Na hata ukiangalia namna yao ya kucheza ni ile spiriti ya kweli ya kupambana na kufa au kupona kwenye michezo, lazima uwaone kwenye michezo namna ya kupambana kwao. Kwa hiyo nadhani hili lipatikane, manake lazima tuanze kuwajenga kuanzia mwanzoni, kupanda nao, lakini pia kuwaangalia na kuona namna gani ambavyo wamekuwa msaada mkubwa kwa siku za hivi karibuni kwenye timu zetu mbalimbali ikiwemo za vijana, lakini pia hizo academy, nazungumzia shule maalum. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena baadaye katika habari, lakini pia maelezo na uchambuzi wa kina kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuhusiana na wachezaji kama kina hao niliokutajia, Maulid Lembe ambaye ametajwa kuwa sehemu muhimu sana kuja kuwasaidia kina Erasto Nyoni, kina Jonas Gerard Mkude pamoja na kina Fraga ambao eneo lao ni nambari 6 kwa asili na tayari mbadala wake yupo rasmi.